Kujua kama we ni CJ ni ngumu, kwa sababu kazi ya Martha Koome unaingilia, kazi ya mzee wa kijiji unaingilia, kazi ya kugawa momena na
Ya kupeana omena. Kazi ya hiyo ni kazi ya kijiji.
Mpaka ya kuuza
kugawa
Ya
kuku,
mchele na
kijiji.
mpaka ya kuuza
kuuza
Na omena imeoza.
kuku,
kuku, hiyo ni kazi ya mzee wa kijiji.
mpaka ya kuuza kuku.
Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, wachia mzee wa kijiji kazi yake. Mzee wa kijiji ndio wa kugawa mchele imeoza kwa vijiji, si ati president mzima tunakuona kwa kijiji na Godfather, kofia yenye Moi alikuwa anaenda kuvaa akienda kupigana na watu wa Mau Mau, ati unavaa ukienda kugawa mchele.
Na omena iko na
Wewe umedharau wa Kenya sana. Zile manguo zetu tulikuwa tunavaa tukienda vita, we siku hizi unavaa ukienda kugawia watu wengine mchele, watu wenye walikupigia kura.
Sugoi, Sugoi, Sugoi huko, Sugoi, Sugoi
Gachagua pia tunamuona anaenda Waithera huku kwao kugawa mchele.
na koti kubwa, ile koti oversize, koti oversize
Kweli Kenya tumekuja kujua, kweli Kenya tumekuja kujua Kenya ni kampuni. Mulituambia Kenya ni kampuni, na kweli Kenya ni kampuni. Gachagua anagawa mchele kwao, Ruto anagawa mchele kwao.
na wheelbarrow angegawa mpaka mawheelbarrow,
Basi fanyeni hivi, fukuzeni wazee wa kijiji kwa hizo kazi zao.
mawheelbarrow zilienda wapi?
William Samoei Ruto, tumekupea free time 3 months kuwa mzee wa kijiji kwanza, gawa mchele.
Ukishagawa ukuje ulinde Kenya mzima, Kenya mzima
Ukishamaliza kugawa mchele, urudi sasa ulinde Kenya mzima. Kazi ya kugawa mchele si ya president. Kazi ya kugawa mchele ni ya mzee wa kijiji.
ni ya mzee wa kijiji na macheleti, macheleti ni
Kwa hivyo tunakuambia William Samoei Ruto na machialedi ndio wa kugawa mchele, si ati wewe tunakuona na kikapu.
na makadhalika.
Umejua sasa hivi wamama wangapi wanalia huko kikapu yao ilienda bure? Umejua wamama wangapi wanalia walisukumwa kwa line wenye hawakuwagawia mchele na wewe ni president.
Na wewe ni president, na wewe ni president,
Wale wamama wenye wakupata mchele kwa kikapu yao wanakulilia, na wale wamama wenye walisukumwa kwa line mguu ikavunjika pia wanakulilia. Kazi ya kugawa mchele kwa vijiji, wachia mzee wa kijiji.
patia watu wa kijiji kazi yao. Hata usi
Wewe kuja hapa Nairobi, fanyia wananchi kazi. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu Raila Amolo Odinga kama angepita kuwa president, Raila Amolo Odinga venye tunamjua na venye sisi Raila Amolo Odinga anatuamini hapa Jacaranda, na kuambia ukweli, Kenya sasa kila mtu angekuwa anakula na president kwa kiti moja, kwa sababu mimi kama Tolbaga Nywele Sauce, mimi ndio prime minister ya bunge Kenya mzima na abroad.
angepita aje? Si alipita.
Ningekuwa naingia tu pale State House, nikiingia na mlango ya nyuma, natoka na mlango ya nyuma na mbele.
Wewe ukienda seta unaona mtu anakuangalia hivi.
Saa hii hata kuingia tu pale Kencom peke yake hapa town center ni ngumu. Unaenda tu pale umeanza kuangaliwa tu kama maandamano.
Ukiwa kwa gate ya State House mtu anakuangalia hivi.
Wakiniona hivi wanaona tu hii ni maandamano. Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, ulitudanganya ukatuambia ati wewe ni mwananchi wa kawaida, ati unakuja unatoka na ndege kwenu unakuja mpaka hapa kwa Manyuru unapanda V8, ukifika hapa kwa gate ya Jacaranda unasukumwa na wheelbarrow ukienda hivi. 2027 hiyo gate yenye ulikuwa unasukumwa na wheelbarrow tutapanga mawe kubwa kubwa hapo. Tunataka raundi hii ukuje mpaka kwa uwanja na ndege, wananchi wajue wewe si mwananchi wa kawaida, wewe ni dynasty. Ulituambia ati Raila Amolo Odinga ni dynasty. Nataka nikuambie William Samoei Ruto, kati ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, nani ameserve kwa government miaka mingi?
Ati ni mganga.
Ni William Samoei Ruto.
Ruto akiwa wakati wa Moi, during the Moi region, during the Moi region,
William Samoei Ruto alikuwa youth leader ya KANU miaka ngapi?
during the Moi region
Akakuja akakuwa mbunge miaka ngapi? Akatoka hapo akakuja akakuwa minister wa nini?
wa agriculture akaiba mahindi
Wa agriculture miaka ngapi? Akaiba mahindi yote akapeleka Sugoi, akaanza kusiaga mahindi akipea kuku zake.
ikaika kwa store,
Mayai zote Kenya sasa ni za Ruto, na wanasema ati mayai imepandishwa bei. Kwani kuku pia imepandisha bei kutaga? Sisi tunakuambia William Samoei Ruto, inafaa unga ipande bei, lakini si mayai ipande bei. Kuku ijatuambia kutaga imeishinda, sasa tuongezee pesa.
siapandishe kuku,
Pandisha bei ya kuku, wacha kupandisha bei ya mayai.
pandisha bei ya kuku.
Mayai wachana nayo. Sahii kwanza kunanyesha, na kama huna chakula ya kuku, Tuambie tuende Nyanza tulete chakula mabakio ya busaa, tupee kuku zako zilewe zote, zitage mayai 3 kila siku.
Zote. Namba bla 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 bla. Namba bla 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 zingine choko.
Kwa hivyo tunakuambia William Samoei Ruto, kama hujui kulea kuku, leta hapa Jacaranda tukufundisha jinsi ya kulea kuku. Tutaenda Busia, tuende Kakamega, tuende kwa Waluya hata hapa chini, tulete nini ile thing ya busaa, tupee kuku zako zilewe, zitage mayai 5 5 kila siku.
Unajua Mudavadi anapenda kuku. Ulipea Mudavadi kuku ngapi?
Umejua kuku ikilewa inataga bila kujua kama imetaga.
Siku hizi naona Mudavadi tumbo inakaa hivi. Siku hizi naona Mudavadi tumbo yake inakaa hivi. Ulipea yeye kuku ngapi?
Siku hizi hatumeweka William Musalia Mudavadi hata sasa kukiwa na mkutano, Musalia Mudavadi ndiye anaambiwa ati enda utayarishe meza, wageni wanakuja. Waluya nyinyi pia wacheni kutuaibisha na mambo ya njaa.
Ni kuku. Ni kuku.
Musalia Mudavadi amepeleka tumbo yake huko.
Kuku.
Sasa ananona, president anakonda.
Mpaka tumbo inakaa bla kaku.
Hata we uoni kama unanona, president anakonda. Badala we ukonde, president anone.
Martha
Tunaambia Wakenya,
Koome
Martha Koome naye ndio huyo.
alipewa pesa mingi.
Wewe ndio ulitangaza William Samoei Ruto. Siku hizi ukijaribu tu kusema kitu, William Samoei Ruto anasema hakuna mwenye atastopisha rege, ati mambo ya housing itaendelea.
Kumbe nilikuwa nafikiri amenona, kumbe nini yake imetuona.
Mr. William Samoei Ruto, kama unataka kuwa CJ, enda toa Martha Koome kwa hiyo kiti, wewe kaa hapo. William nani Martha Koome akuja kae kwa hiyo kiti yako. Kwa sababu hii Kenya hatuwezi endelea venye unataka. Mambo ya mzee wa kijiji umechukua. Mchele unaenda kuchukua mchele zimeoza hapa Uganda, unaleta Kenya.
Na tsunami inakuja. Kumbuka tsunami inakuja.
Alafu unadanganya watu wa Sugoi.
Kwa hivyo kuwa tayari.
Unadanganya watu wa Sugoi.
Kuwa tayari hapa.
Ati hii mchele nimewaletea, nataka my friend, anza kupaki vitu zako ukienda Uganda.
Unafaa kupack. Hata kupack vitu yako tsunami. Wakenya wanakuja. Wakenya wanakuja. Anza kupack vitu zako mapema.
Sisi kama Wajaluo tunakuja na mawe gunia mzima mzima.
Si.
2027 saa hii ni kazi ya kuvunja mawe tunafanya. Tunajaza mawe kwa bag. 2027 utatolewa hapo, hutajua umetolewa aje. Na mwenye atatangaza president si mtu mwingine, ni Maraga. Kwa hivyo saa hii ujue Maraga ndiye anakuja kuwa kwa hiyo kiti. Kitu tunakuambia ya mwisho, na hii ndio tunataka ikufikie. Mambo ya kugawa mchele Sugoi, waachia mzee wa kijiji. Gachagua pia mambo ya kugawa mchele huko Waithera, waachia wazee wa kijiji. Na kama mnataka hizo kazi, sisi pia tunajua kuwawachia. Tutatoa mzee wa kijiji, ukuwe mwa mzee wa kijiji na ukuwe mpaka president, ufanye hizo kazi zote. Kwa sababu hapa Jacaranda, angalia vichwa zote hawana kazi. Na wewe unagawa wa mama 100 mchele huko Sugoi. Sasa ukishagawa wa mama 100 mchele, sisi unataka kutuambia sisi tukufe njaa? Sasa hii unasema uchumi ni mbaya. Wajaluo wamebeba uchumi, wameenda nayo huko Nyanza. Ma V8 zote zimetoroka zimeenda Nyanza. Ndege zote zimeenda Nyanza. Umewahi sikia ati Mount Kenya iko na airport? Airport ya kwenda wapi? Mkikuyu anaweza lipa ndege? Kama mbao transport ya 20 bob, ukiambia Mkikuyu anakuambia gai mwadhani. Fare ya ndege atalipa. Wajaluo sasa hivi wamebeba uchumi ya Kenya, wameenda nayo Nyanza. Tunataka kuona venye mtaongoza hii Kenya. Na tunaomba Mungu Wajaluo bado wakaekae huko na uchumi. Uchumi kae Nyanza. Tuone Nairobi kuna pesa ngapi. Kwa sababu sisi tukienda maandamano, mnatuambia in a day mmepoteza 2 billion. Wakati hatujaenda maandamano, mbona hamtuambii tumetengeneza ngapi kwa siku? Tunawaambia Wajaluo kaeni na uchumi Nyanza kwanza, msirudi. Rudini hata 2027 tukitaka kuwatoa kwa kitu. Ndio Kenya waone wajapata pesa. Mambo ingine ya pili, ati kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Najib Balala. Ati sasa anataka sympathy kwa Wakenya. Anasema ati sasa William Samoei Ruto anataka kumfunga, ati ameshikwa na corruption. Huyu ni mtu mwenye nimeambia William Samoei Ruto. Huyu mtu Najib Balala wakati alikuwa kwa Raila Amolo Odinga alikuwa mtu mzuri sana. Lakini huyu mtu Ruto huyu ukishaungana naye wewe pia unakuwa mbaya. Huyu mtu sasa analia ati ameiba pesa, ati Wakenya wampigie kelele Ruto asimfunge. Tunakuombea ufungwe. Na tunaambia William Samoei Ruto, kwanza kama ni mzuri wewe inafaa ujengewe jela yako peke yako. Jela yako ijengwe huko Shakahola. Ukae kwa jela yako peke yako.
Tutajengea hapa Jacaranda.
Ama ulete ujengewe jela yako ukae hapo Jacaranda.
Jacaranda kwa ile kona. Tutachanga.
Ukiamuka asubuhi mawe kwa hiyo jela.
Tutachanga.
Lunch time mawe, sapa mawe.
Tutachanga.
Kwa sababu wewe nyinyi ndio, na kuna mwingine anaitwa Jalango.
Tutachanga tujengee jela ya.
Yeye pia anafaa siku. Sasa hii ukitaka kujua ujinga wa lawyer, Ababu Namwamba alikuwa kwa Raila vizuri sana. Sasa hii anajifanya ati yeye amejoin serikali. Waluya amechukuliwa Ababu na Mwamba amepelekwa nini?
Alicheza mpira wapi ati ni sport minister? Kuna siku alicheza mpira wapi?
Amepelekwa Kasarani. Yeye anacheza ball huko, watu wanagawana pesa hapa town center.
Ashaifanya hata hivi.
Ukitaka kujua ujinga wa Luya. Musalia Mudavadi amechukuliwa, amewekwa, yeye amesimamia watu wa catering. Hata amesimamia chakula. Watu wanagawana pesa town, yeye amesimamia kuku.
Si nilikwambia kuku. Alikuwa anaangalia kuku iko wapi.
Anahesabu mayai.
Ile nini inaitwa?
Kwa hivyo tunaambia Najib Balala, wewe tunataka ufungwe na hatutaki upelekwe Inda. Wewe ujengewe jela yako Shakahola, ukuwe na jela yako tu peke yako. Jela yako peke yako.
Tuko na mafundi wengi hapa tuta
Kwa hivyo sisi tunaambia William Samoei Ruto, mtu yote mwenye aliwacha Raila Amolo Odinga akikusupport, kuna mwingine pia huko Nyanza, huko Siaya, anaitwa Elisha Ochieng Odhiambo. Anakuja anatuambia ati yeye watu wa Siaya, watu wa Gem constituency wanamsikizanga. Ati hata 2027 atarudi na party yake yenye inaitwa Otit March na apigiwe skura.
Otiti macho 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 maka mache.
Otit March maka machi.
Macho macho maka mache. Otiti macho maka mache.
Tunakuambia wewe Jaluo, wewe kura yenye uko nayo ni kura ya Raila Amolo Odinga. Umejua hii Kenya mtu mwenye ako na kura yake ni mtu mmoja tu, Raila Amolo Odinga. Saa hii hata wewe unajifanya uko na tumbo kubwa, ati umechaguliwa mbunge, umechaguliwa gavana, jaribu kutoroka ODM ndio ujue hata bibi yako mwenye unaishi naye kwa nyumba si rafiki yako.
Atatoroka. Atatoroka.
Bibi yako anaweza kupea hiyo kitu kule, lakini kwa kura atapigia mwenye amesimama na Raila Amolo Odinga.
Akiona tu Raila.
Hii Kenya mtu mwenye ako na kura yake ni mtu ngapi?
Moja.
Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Watu wengine wanakupigiwa kura tu juu ya Raila Amolo Odinga.
Odinga.
Jalango wetu tulikupenda, lakini Mungu alikupenda kutuliko. Asante sana. Wewe enda venye umeendanga.
Ni uende ukiendaga.
Saa hii stories zetu tutakuwa tunakupea ni stories za jaba. Tukitaka pesa zako. 2027 kura tunajua mahali tutapeleka. Elisha Ochieng Odhiambo, wewe tulikupenda na Mungu alikupenda kutuliko. Kwaheri sana. Mtu mwenye analeta hapo ni Buka Ngesomole. Na Buka Ngesomole, wewe pia watu wa nini?
Gladys Wanga, Gladys Wanga,
Gem constituency wanakupenda, na wewe pia hiyo party yako ni inakufanyia usipate hiyo kiti.
Gladys Wanga.
Kwa hivyo tunakuambia wewe pia rudi ODM, wewe ndio watu wa Gem wanakupenda. Lakini rudi ODM. ODM ni chama rahisi. Chama rahisi kutaja hata kwa mdomo ya mtoto.
Chungwa moja, maisha bora, maisha bora, maisha bora.
ODM ni chungwa moja, maisha bora. ODM hata ukisema Odinga DM Mkalenjin bado uko tu kwa ODM. Ukisema Old Mogo bado uko tu kwa ODM. Kwa hivyo tunakuambia Buka Ngesomole, hizo party zenye unakujanga nazo ndio zinafanyanga unaanguka. Rudi ODM, wewe ndio tunakupenda. Elisha Ochieng Odhiambo, tulikuwa tunakupenda lakini Mungu anakupenda kutuliko. Asanteni.